Mi nilijuanga kubeba hadi wanaume ufala nikiwa msichana mdogo sana. Nakumbuka hadi nilikuwa nakulanga mbaba wa mandazi 250 50, ananiambia venye ananipenda nipe 50 ya tuition. Kumbe si tuition, hapo ndo napata zangu za shuksha. Watu wengine wakitoka shule wao watu walipewa pesa na mama zao, mi nilipewa na fala wangu wa mandazi. Sasa hivyo ndo nilijuanga. Naona dhao si naona inaweza nibai hata Pampers na venye mtoto wangu amehangaika na Pampers. Hapo hapo kwangu mtoto namrusha kwa kiti, mi na mtu wangu naonesha mtoto pia, yeye utajua nakutafutia babako ako ndani anakula mururu, unaona. Alafu mi mtu hadi akiniambia twende lodging, namuonesha lodging ya nini? Lodging unaenda kulipa 500, ongezea kwa ile dhao yangu nipe hiyo 500, ama kilia shida fanya basi 300, unaona nimekatia 200 ya lodging, leta kwangu niko na lo. Niliulizwa yani ninakaba wewe huku ni kugeiana kugeana, nakwambia nilichukuliwa chukuliwa. Sitawahi sahau. Kaa kuna siku nikula videvu ni hiyo siku. Wacha kuja kugundua kazi gani ndo nilikuwa nafanyanga na mlishia nayo mtoto. We.
Uko aje mama?
Niko poa.
Uko salama?
Eh.
Urushi inasemaje?
Ah, Urushi iko tu.
Ehe.
Mm.
Kitu ya kwanza umekuwa fan wangu for long time.
Eh.
Nakumbuka nikianza, si ndio?
Mm. Nimekuwa nikikuona
Eh, umeniona nikigrow, si ndio?
na umenona.
Unachoma. Inakuwa nzuri sana watu wangu, karibuni sana kwenye Tales by Titus254 nyumbani kwa Amazing Story. We have our guest. Wacha tuweze kusikia guest wetu ameweza kutupangia yapi ambayo ako nayo. So mama, we ni mama?
Eh, mi ndajita young mama ama ndajita young mama.
Young mother.
Eh, mi ni msichana na mi bado ni mama.
Aha. Alright.
Mm.
Saizi umefikisha miaka ngapi?
Mi niko na 22 years.
Uko na watoto wangapi?
Niko na watoto wawili.
First born ulimpata ukiwa na miaka ngapi?
First born wangu nilimpatanga nikiwa na 16 years.
Second?
Second born nikiwa na 18.
We.
Wameachana na mwaka na nusu. We. Juu nilipatanga mimba huyu mwingine akiwa na miezi 8.
Mwaka na nusu.
Mm.
You have a story to tell.
Wacha tu.
Alright. Iko sawa. Kwa majina kamili, mi na watu wangu ambao mnanitazama kwa mara ya kwanza, producer ni Titus Lusega, nikiwa nyuma ya lens. Mbele yetu ni mgeni wetu, wacha tuweze kumsikia. Mama, kwa majina kamili ni nani? Umezaliwa wapi na umelelewa wapi? Karibu.
Mi naitwa Shanice Wambui, mama Wangaria, mama Maqueen. Mi nimetoka hapo Kiamaiko, nimezaliwa hapo, nimelelewa hapo, na hapo hata ndo nimejipata bado nimezalia.
Umezaliwa ghetto, umesomea ghetto,
Eh, nimegrow hapo, nikapatia hapo watoto, nikaoleka tu huko na huko ndio bado niko tu bado.
ukaoleka ghetto, but una dream siku moja kutoka ghetto?
Na dream kutoka kwa hiyo block na ni boingi sana mbaya. Nasemanga hata heri ningezaliwa ushago kuliko ghetto, ningekuwa fala kuliko kuwa hii na hii ujanja.
Noma.
Haina maana walai.
It's okay mama. Na mtueleze we ni mtoto wangapi katika familia na maisha yenu pale ilikuwaje? Mam na dad walikuwa na hasolaje kuweza ku make sure tu kwamba mnakula?
Mi ndasema mi ni yule mtoto, mimi mamangu venye alinizaa, mimi ndio mtoto tofauti na wale wengine. Baba ni moja, mi ndio baba, mamangu alikujanga na mimi kwa huo mzee.
Okay.
So utapata niko na mtanga baba, but hakuna ile love ya baba. Hata hizi shida zote hapo ndo ilianzianga kwa hiyo familia, kwa hiyo nyumba.
Ukisema hivyo shida zote zilianzia pale, hakuna love, unajaribu kumaanisha nini?
Discrimination, alafu mama alikuwa amezanga na wale, ilikuwa nikikosea baba akisema ni chapo ni kuchapwa. Nikiuliza mama, mama naye ananiwikia, usiniharibie ndoa, unataka watoto wangu wakose baba. Juu mi sina baba na wale wengine yeye ndio baba yao. So unapata inakuwa ngumu kushika ile maisha.
Wewe ndio ulikuwa mkubwa kwa hao wengine,
Eh, mi ndo nilikuwa first born.
so ikawa kwamba unatengwa, wale wanapewa mapenzi ya Closeness, eh?
Akikuja hadi na tumatunda ama tunini tumzigo venye baba uingia, anabebea watoto wake. Anakuonesha tu kabisa hivi kwa macho yake, we si mtoto wangu. Yani mi sikuwa na freedom kwa ile nyumba, ungefikiria mi ni kaa maid. Kutumwa tu, kutumwa, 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 kutumwa. Kusema nibaie kitu inakuwa ngumu, nifanyie inakuwa ngumu, nifanyie inakuwa ngumu. Mama pia hataki ukosea na kwamba utamfukuzia mzee. Au watoto wengine wakose baba, inakuwa tu ngumu.
So shule, life yako ya shule ulifika form?
Mi nilifika form 3.
Form 3.
Na venye nilikuanga chuo pia aki.
Hebu tuanzishie life yako shule, ulipambanaje? Ulikuwa unakulaje, kwenda shule, kuvaa, ndio uweze kukaza tu mpaka ufike hapa form 3? Tuanzie hapo chini.
Mi hata ukiniangalia kuna venye watu uniambia sikangi miaka yangu ya 22 nakaa mtu mkubwa. Sikupenda, ni ile maisha ilinilazimisha nichangamke, nikuwe mtoto wa akili kuanzia kuwa mdogo. Mi nilijuanga kubeba hadi wanaume ufala nikiwa msichana mdogo sana. Nakumbuka hadi nilikuwa nakulanga mbaba wa mandazi tu 50-50, ananiambia venye ananipenda nipengio 50 ya tuition. Kumbe si tuition, hapo ndo napata zangu za shuksha. Watu wengine kutoka shule wao watu walipewa pesa na mama zao, mi nilipewa na fala wangu wa mandazi. Sasa hivyo ndo nilijuanga. Nafanya fanya ukora ukora ndo nakula nini nini, juu mama hawezi kupea kila kitu. Alafu mi ni msichana naona venye wasichana wengine wanakaa vizuri. Hapo ndo sasa yani hadi nakaa nikaa mkubwa, sikai miaka yangu na najanjaruka haraka. Hapo ndo sasa hadi nikaanzanga kujua machali na manini. Alafu unapata una date saa unaona watu wakubwa kukushinda. Utadetaje na mtoto wa shule wewe mwenye mnasoma naye na unataka do? Inabidi umeendea ule gengeng mkubwa kama gera hapo ndio akupeange ile so ile 50 ile 100 ukule ujibaie skirt. Alafu machali hao walikuwa wazuri, naona hata ina haja. Chali anakubuyia kila kitu kila kitu, na mama yako mwenyewe akufanyiangi yoyote, inabidi umeendanga naye. Nilijua hadi kutombwa mapema juu vitu kama hizo. Hata ndasema ilikuwa naona ni poa hata kuliko venye wengine wanategemea mama zao na mababa zao, juu unapata huyo chali ananigive ile poa sana, ananipatia kila kitu, hata trip kuna saa nalipiwa, lakini lazima uende ulale na ule mtu juu huwezi nini, ukifika huko unakuwa tu ngumu.
Madha, Madha, yani kitu yenye ilikulead sana kuweza kujikuta in this position ni ule upendo wa mama ulikosa, upendo wa wazazi ulikosekana pale, We ukapata upendo kule nje na upendo ulikuja na
Kabisa. Na machali, si upendo ya familia ama marafiki ama wamama wa area. Nilitumika na hawa wanaume sana, wababa wakubwa sana wengine.
Ukijaribu kusema kwamba ulitumika ukiwa mdogo, ulianza kutumika na wanaume, ulianza kujua wanaume mapema, labda ghetto ni kitu ambacho kipo mpaka wa sasa. Kwako wewe ulianza kujua mwanaume wako wa kwanza kukulala wewe, ulijua ukiwa na miaka ngapi?
Nilikuwa class 8 hapo, I think nilikuwa na 13, 13. Ah, nilikuwa sikuwa bado nimefikisha hata 15 16. Juu nilikuwa class 8 7. Unaona kwanza hapo 6 7 8 hapo ndo unataka kung'arang'ara, ndio adole inaanza na kwenu upewi, hapo ndo saa ilianzianga hapo kaiyo kadole. Yani joto ile kuzoea kulalalala na wanaume mpaka wewe kuna venye unakaje mkubwa mkubwa, yani iliniharibianga maisha sana.
Now, nani alikuwa na kuprovidea fee hii ya kuweza kusoma? Sasa umekuja umemaliza class 8, unaingia form 1, form 2, form 3 ndio ukuje kuacha. Nani alikuwa anakusaidia pale na ni challenges gani pia pale ulikuwa unapitia?
Mi nilikuwa very bright student, hata mwalimu angenifuatilianga, hata ungepata sila, yani kuna kale tu nitasema ni Mungu ama singesomanga, but kuna venye mambo ya shule mingi nishinda. Ticha alinifuatilianga, utapata walimu pia walikanga board meeting nini nini, hakuna ticha angetaka kuniona nakosa, walinifuatilianga tu hivyo deni. Yani nitasema brightness yangu na usharpness yangu shule ndio ilifanya nisome, but utapata bado mambo ingine bado inakuonyesha hiyo masomo haibambi.
Juu una motivation pia ya kusoma.
Ya kusoma. Hakuna mtu anakupush yani.
Eh, na unapata uko na ile akili ya kusoma.
Na ulitaka sana kusoma wewe mwenyewe?
Mimi nilipenda sana kusoma juu nilikuwa very bright. Kama unapata na hata hiyo kudinywa nini, kuvuta bangi, KCPE nilipatanga 318, na sasa ningekuwa mtu wa kushikiliwa mkono, ningekuwa mbele sana.
Yeah, true, true, true.
Sana, sana.
So turudi hapa form 1, form 2 and form 3, wakati ambao umekuja kujoin, mamako alikuwa anakuchukuliaje na ule step dad alikuwa anakuchukuliaje?
Saa hata kupita kwangu mtihani yangu ikai nikaa shughuli haikai, but tunaona kupitia ile brightness yangu nikaconnect patanga mtu anaweza nisomeshanga. Kulikuwa na baba mwingine kwa plot yetu alikuwa anafanyanga hizi kazi za CHV. Sasa yeye ndiye aliniunganishanga, akaendanga akamwambia kuna msichana mwerevu pale na anaweza taka kusoma. Yaani kama alielewanga kale ka situation ka kwetu. Na I was very bright, hata nikienda shule nilikuwa very poa sana. Vitu za kwanza za kuingia shule kama masanduku manini, ule mbaba alihakikisha amenipea. But tunapata naboeka kwenda shule juu sina vitu zenye zinahitajika. Umebeba tu vitu tudogo tu vitu mimi mafuta labda ningebaiwa karimska hivi uso peke yake. Yaani hiyo maisha ikunibamba, nikatamani ili basi venye nilikuwa hata raima masaa ingine napatana na machali zangu wananitolea nini rada. So uko nasoma lakini sina amani nini. Ah, hata huko sikubambika sana. Kukakuja ile kitu inaitwa corona. Sasa hiyo nini period ya corona ile kukaa mbali na shule sasa ni machali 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 machali, tafuta do. Sasa mimi nilikuwa nasema natafuta do ya ujinga juu hata si pesa mingi.
This is COVID season, huh?
Eh, sasa hapo hapo ndo nikaamua sitasoma juu hata ile maisha inanisumbu, ile maisha ya boarding.
Kuna kakitu tumesahau pale nyuma, naweza taka kukuuliza. Wakati ulikutana na mwanaume wako wa kwanza, ni mwanaume wa miaka ngapi wewe ulianza kulala na yeye ambaye unaweza sema alikuwa chali yako ama alikuwa ni mtu mwenye alikuwa amekuja like kukusaidia? Unaweza tuambia ajabu?
At first huyu kijana ni kijana alikuwa ameishingi kunionanga nikigrow na alikuwanga wa area yetu. Mahali sisi tulikuwa tunaishi, mama wa kando alikuwa anauzanga madawa, alafu na mwingi akiuza madawa, msichana wake bado alikuwa anauzanga bangi. Sasa unapata wale vijana wakipita pita hapo wananionao ananionaona, ikakuanga ni kama kuna venye alikuwanga amenibamba na sijui hii tabia ukuaje, mtu ni kama pia akikutaka pia kuna venye mnatakana. Alikuwa mkubwa kuniliko hiyo time juu alikuwa kijana asomi, anavaa masilva, ameweka mameno mambling. Pia mizo vako kuna venye zilikuwa zinanibamba, tunaona saa tuko getu. Eh, naenda kutishia tishia tu venye niko na chali wa mbling, niko na anipe mbling zake, sengine ni adisie nizurure nazo.
On top of that, why do ladies wanapenda sana machali wenye wako na masling, wako na zile, when we say sling guys, we mean pete, we mean chains, zile ambazo ni za silver most of the time, si ndio? Niko sure kwamba watu wangu mmeweza kuona zile chains za ghetto, unapata mtu amepiga petco, tukisema petco tunamaanisha zile rings, amepiga rings vidole zote, unapata ni zile masilver, mdomo amepiga masilver chain kwa shingo. Mbona mademu wengi wanapendanga sana hawa wasee? Kulingana na stori yako we mwenye ulipenda mtu kama huyo, mbona ulimpenda?
Saa unajua tu kama hao geto utapata mtu mzuri ndiye ameweka hizo meno geng geng, ndio wanakwanga wameweka hizo ma silver teeth na hizo manini. Hao ni waizi na wanajua kutoboka mbaya. Sasa hao mafala, unajua mtashindana mmesumbuana. Mwizi wako akikuja na kuja na masimu manini, yani si tunapenda hiyo soft life, but unapata ni soft but ni fupi. Jule chalia atakuja labda ashikwe abambwe ama aulie, unaona, si unaona umeachwa rani hapo na hakuna mali ingine utatoa saa zile masimu. But mi ndasema mi ni ile maisha yenye nilikuwa naekwa, unaona, nilikuwa nafurahia sana, yani bishani do ziko kichele iko simu naweza badilishwa saa yote, akienda aibe ile yenye alikuletea abadilisha kupe hiyo yenye alileta. Yani hakuna siku nakanga mteja na kila siku nibadilisha badilisha simu na kushuka na sasa hivi una hata uko tu sawa, ni wewe tu yeye anaenda kuibie.
Hii time madhako alikuwa naona wakati ulikuja kuacha shule. In fact tuanzie sasa, umekuja umefika form 1, form 2, form 3. Ulikuja kuachaje shule?
Ulianzia wapi life sasa ukikuja? Nini ilikusukuma sana ndio uache shule?
Sasa venye nasema mi hiyo shule tutasemanga ilikuwa tu inaniboni ile tu naenda. Lakini unaona sasa hii period ya COVID na mokoro pia hakuna venye anacheza na huo mbaba. Ah, sasa si ni mimi nao machali nayo, na alafu niko na time gani kubwa. Mi ndasema hadi nilihepanga home nikaenda kuolewa, inaita tunasemanga exile, niliendanga exile. Nikaenda niolewe tu. Leo naachana na huyu, naolewa na huyu wiki 2, kikakaa nikipata na mwingine mahali tujibambe ama anifurahisha hivyo. Mimi ndio ilikuwa maisha. Unaolewa karibu na watu wa 10 watano. Kila mtu inakuwa nchali yako. Wewe bora upatange tu ile maisha yako soft.
Hii yote ni sababu ya do.
Hiyo yote ni sababu ya do, chakula, unataka kuvaa poa nini. We bado we ni msichana, ndio adole inanishika na huko home pia hakubambi, hakudai kabisa, sikangi na amani. Naona ngateri sa kulala kwa machali kuliko kukaa kwetu.
By the time unakuja kumaliza shule, ulikuwa umeenda umeoleka kama kwa ndoa ngapi zenye unaweza kumbuka ngapi juu unatafuta kujikeep?
Kama body count huwa hii yangu inaweza niua. Ni wengi hata siwezi sema.
By 15, by 15.
By 15 years. Mi nilijua makende mapema, ndasema tu ni mingi hata siwezi sema, itakuwa ngumu kuzieka kwa namba.
Yo. Yo. Eh? Unasema na ni sababu ya freedom.
Amani tu, tunaambiwanga peace, peace ni kitu poa, yani ka amani tu. Unaona kaa ile home hata chakula singekuwa napewa but kuna amani. Ungekuwa poa. Sasa unapata upatiwi na bado hakuna amani. Mimi naenda kutafuta amani yangu huko. Achana na hao.
Na ukioleka kwa huyu, uoleke kwa huyu, hawatakuja kutana waanze vita.
Mimi nacheza tu chini.
At 15.
Si mchana nashinda nikizurura kwa mabeste na mandom nini nini nini. Juu niko na mado zile zenye labda nilidhukuma usiku. Usiku sasa ndo kwa kutafuta kwa kulala. Mchana hakuna mtu ananiona na chali mimi. Lakini usiku sitakosa wangu wa kunirogota. Na huyo mwenye atanirogota leo, tarogotana kama wiki ngapi mbili nikaange kwake aniekeke huko kwake. Pia saa ingine najifanya kama mjinga nikaa sielewi. Hata hapo ndo nilipata mwenye unaweza taka ananga ngori mkae mwezi mwezi miezi miezi mkae mkae. Mimi unapata una survive.
Hii yote unalala na wase, ulikuwa unajiprotect?
Unfortunately sikuwa najiprotect. Hata hizo education kama hizo mafunzo za prep, pep, nimekuja kuzijua sahi na kuzisikia sahi. Sikuwa hizi jua.
But wewe ulikuwa tu kama ndege ya Mungu.
Sikuwa najua kuplay safe. Mimi nilikuwa tu najua ni kupanua, kupanua, kuwapea, kuwapea.
Ma withdrawal. Si ndio? We, okay. Now inakujaje sasa umemaliza, umefika form 3, umeacha. Inakuaje unakuja kupata mtoi?
Sasa hapo sina changa juu nakujanga naonanga he, huyu mwenye sasa amenieka raundi amekuwa kwa serious, alikuwa mwizi bado yeye alikuwa dingo. Alikuwa anaingianga highway hii ya raunda. Anatokea tu hapo Kiamaiko hapo kwa bridge. Hadi hivyo also sasa ni kuwanyonga huko na kuwatambaliza. Kwa tunaishi na hapo chini Kiamaiko kidogo, ikuwa mbali.
Akitoka alikuwa anakuambia?
Si ananiambia tunachaka tumeseti bangi yetu. Alafu anaingia ingia namuonyesha inshallah risk minala. Kienda arudi na zenye amekuja nazo tunajibamba bamba hapo.
Ehe. So hapo kona amekuweka, amekusitiri for some time.
Niko na hii sika hizo zingine zenye si ushinda tumechotana chotana. Huyu wa saa hii ako at least. Si hapo ndo naona ngaa. Hii corona hadi imesonga. Kuanzia hapo iliachanga hapo kuanzia sijaisahau mzima siku niliacha shule. Juu niliachanga form 3 hapo tukiwa kwa ile topic ya chemistry za bonds. Nakumbuka nilisomanga tu first term bond. Hapo pengine sijuangi. Hapo niliona mi acha nikae na huyo msee. Huyo msee tulikaa naye by the way alikuwa mpoa, alikuwa ananiambianga mimi ni kismart yake juu alikuwa akitokea hivi. Tunakaa ai. Hiyo siku Akiingia hivi anakafunga.
Akiingia.
Mimi nilikuwa na masimu zingine wacha tu.
Ai, hadi nilikuwa nakutana na mama kwa barabara na akisi uko smart hata kuliko venye ulikuwa kwenu, ni venye huyu mtu wangu amenieka. Nakwambia maisha ya waizi ni tamu,
Nayo
lakini ni fupi.
Unasema alikuwa amekuweka life fiti. Nini alikuwa anakufanyia? Ukisema life fiti, nataka kuona life fiti ya Dem Ghetto wakati umeoleka na Dingo. Life fiti gani yenye huyu msee ukuweka?
Mi bora nishuke, nikule, ning'are, mandula. Si unajua tu luku tu, luku kwanza mbele, alafu nywele yangu iko sawa, alafu saa pale kwa starehe. Si utambua mtu anakushughulikia kila kitu, ati mtu anakupea kiroma na bado akupea za jaba, akushikie oris, maoris, ngwai na usiku bado akubaie kanusu. Si uamini hivyo juu tunaamini, unajua huku ghetto tumeamini mtu anakupea vitu kama hizo labda fala. But unaona sasa ni mtu wako, ati inakuanga ngumu kupata mtu anakutolea rada hiyo roho safi. Sasa unaona mimi niliona nimepata mtu ananitolea rada roho safi, si kama hao wengine wa kunibeba ufala, mami wenyewe nawabeba mafala. Ah, sasa hiyo ukiwa na mtu kama wewe unaonekana wewe ni gang, unaonekana wewe sasa uko poa, mtu wako sasa uko na gang anafikiria. Si gang duanzi, gang ajielewi. Juu anakupea kila kitu. Sasa tunajiambianga utaenda kutoboa juu ya bangi. Mimi niko na mtu wangu, sitaenda kutoboa juu ya bangi. Sasa hiyo ndio ilikuwa ni kama show.
So inakuwaje unakubali kumzalia sasa?
Ah, sasa nakaa pia mimi mwenyewe natamani kumzalia, naona hakuna kitu ingine kuzaa tu. But sikuwa naona ule mtu ni nini. Lakini unaona pia ile maisha nimepitia, mimi nakaa kama mtu huwa hadi anajua nini maisha, but mimi ni mdogo at 16 years hapo ndo nastukia niko na mimba. Nakuja nazaa 2020 December hapo mtoto wangu wa kwanza at 16 years. Hata bila mamangu na huo baba kujua ama mtu yoyote.
Umeingia exile.
Sasa mi vako zangu ni huku tu chini Kiamaiko. Mi mamangu huku chini Kiamaiko anakuja kufanya wamama waingi huku sasa huku chini si ni kwa magenge. Eh. Nikazaanga, nikatulia, mtu wangu akashikwa. Hapo ndo sasa zikaanza. Hapo ndo nikaanza kuona ai, hapana zile madoo sasa. Ai, nikaa disadvantage sasa pia kwa na mwezi. Kuna uzuri na ubaya.
Na hiyo time hujai introduce home ati uko na mtoi?
Sijai ati niko na ball.
Amenyakwa na uko solo.
Ameshikwa na ngori kubwa juu alikuwa mtu anapenda kuibaiba. Pia mimi nilikuwa nampelekanga mbio. Nakwambia nilikuanga wacha tu mimi. Nilikuwa najua kuwafanya watoe madoo. Juu ile ujuaji ama sijui ni nini. Nilikuwa najua kumpeleka mbio pressure nazo. Saa unapata hiyo saa hiyo idhaa ya kwenda endanga hivyo round amekuja amekuwa wanted, unaona? Pia hufai kuonekana kwa hizo rudi sana. Yes, alikuwa anaumanga karibu kila saa, ikakuwa mambo akajulikana. Sasa unaona hiyo. Kujanga tu siku moja akashikwa. Kushikwa, mimi niko na mimba 16 years, najua nini? Sasa na mimba itakuwa ngumu, sijui kazi, mi nimejuanga tu kutafuta wale mafala tena, machalii wanizunde wanieke. But sasa niko na nini? Ball. Nani atakwenda na hiyo ball? We sasa hapo si ndio reality inanipiga. Maisha inanipiga mabari. Mi mtu wangu hajai nionyesha hadi watu wao by the way. Hajawahi. Kazini kunipigia simu pia akiwa huko ndani, nitumie do, nitumie do, nitumie mie, hata sijaivuta bangi huko. Sasa unashangaa mtu anakuambia umtumie do, wewe mwenyewe ndio uko na mimba, alikuachia nyumba na ujuangi maisha, ndaenda kudinywa sasa hiyo na huu mimba. Ah, pia hakuna mtu anaweza kubali mamboka na mimba. Ai, natesekanga. Nyumba hadi inafungwa. He, nakumbukanga hadi nikiwa na mimba yangu. Sasa hiyo niko kulala nje, nakutana na kijana mwingine hapo. Sitamuita na jina lakini ndamuita jina nickname yake Girimba, anaitwa Girimba juu Girimba ni mtu wacha tu huko chini Kiamaiko napatananga na yeye. Ananiona nikihangaika ananiita. Eh, mtu wa nani rada. Sasa najua rada zangu na najua venye kuko. Si ni wale tuweze amka asubuhi kitu ifanyike kama hujatoa hiyo lock ya bangi. Huwezi kula, huwezi kunywa. Sasa akaniseti kibangi. Mamake kaenda akaniseti kibangi. Kajibonga. Girimba naye ni Girimba tu. Girimba kanionyesha twende hivi kwangu. Hadi niko na kicocktail Tukifunga sasa, kicocktail ni bangi shash, alafu tunanunua ile sigara ya rosta, tunaivunja tena tena, tunaichanganisha, tunaifunga. Haju nimezoea miadarati pia nakuwa na mtu kama si nimefuata Girimba kwake tufunge ati cocktail. Girimba ni Girimba. Na hiyo mimba yangu Girimba ananirape. Kuna hata cocktail tu nini cocktail hukuwa ni mimi na yeye na hiyo mimba yangu.
Anakurape?
Ananirape ingine hiyo mimba inakuanga uchungu, hata sitakangi kukumbuka saa ingine nasikianga vibaya.
Sasa ukikumbuka unakumbuka chali yako naye amenyakwa ako neti.
Hiyo siku naendanga nateremka napitia hivyo Kiamburi. Kuna njia unaweza pitia utoke kwa kiwanja ya mbuzi, alafu sasa ndo upatane na ile Mathare River yenye iko hapa Mathare North hapo. Hai, naenda hapo na hiyo mimba yangu hiyo siku. Girimba anafanya saa depression inaongezeka. Depression hapo ndo najua is real sasa. Natamani kuruka, sijakula, ni bangi tu nimevutishwa na rape. Karipiwa, nimekulwa sasa na Girimba. Hiyo kitu inanisumbuanga sana na mtu wangu hapo ndani. Naona sitateseka, nakumbuka haya. Mbona nateseka na hapa kwetu kukuwa na mission. Hii hawa masista, hawa watu wa Kadho, Mother Teresa naenda hapo, iko tu hapa ghetto hapa karibu na Kiamaiko. Naenda nawabishia, nawaelezea, wananikubalisha na kaakaa. Pale kwa sister nikajibonga, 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 ni watu wapoa by the way. Hapo nikapatanga wamenikombolea kanyumba kama bati na wakanianzishia kazi ya kuuza switi hapo nje, na wakakuwa wakiniambianga nitakuwa naendanga kuwaona, wananipea shopping. Nikaona iko poa, hata nikasema ni poa kuliko venye ningefikiria kurudi wapi kwetu. Sasa lakini bado nilikuwa naendanga kuangalianga mtu wangu na mabeste zake. Siku za kotini wananichukua tunaenda tunamuona. Saa ikakuwa kwa karibu. Sasa mimi nishampeleka na rada, rada ni safi, ulishiko mtoto ni kama ni kismat. Masista hata wale ni ya nyumba. Ikakuwa ndakam maisha yetu isonge. Taiba sasa kuwaiba.
Anakuambia hivyo na bado ako huko ndani.
Ako huko ndani analia maumbo mimi kutoka hapa na kumuria kukumuria na tafuta kutafuta. So ujue niko 16 years.
Yes.
Sa after 2 months hivi mtu wangu anatoka, si anakuja kwa ile nyumba yetu yenye tunakaanga. Masista wana rada. So unaona, sinataka bado maisha ikuwe soft pande yangu na mtu wangu. Masista wananilipianga nyumba, nikiendea shopping, lakini bado niko na nani? Ule mtu wangu. Lakini sasa siku ingine masista walipiganga round bila kusema, yani ile kutembea bila notice. Na mimi napatwa na mjamaa wangu kwanza kama tuko kindukulu mbaya. Masista anashangaa, msichana wa mimba ulikujia hapa una mzee uliachwa. Tena tunakuona na kijana hapo na ai, sivyo ndo unajiharibianga kulipiwa nyumba na mashope na kila kitu. Ai, sasa mimi na jam hiyo siku naletea mtu wangu za ovyo. Wewe ndio umefanya hiyo yote nini? Namuonyesha na kwa iko sawa, bora tunapendana, si life yetu itasonga. Mtu wangu analia, mimi hata sijazoea kuandikwa. Sijazoea kukula za msaada. Pia mimi niko hapo ukweli mtu wangu jaze si niarudi tena road. Kuwapona, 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 kuwapona. Nazaa.
Huyu ni mtu wako wa kwanza sasa.
Eh, nazaa tu poa. Sasa venye mtoto wangu ako na wiki 2. Hiyo siku anakuja before nizae anakuanga ameangukia simu kali. Hii simu inajifungua. Hiyo ndio si umejua hiyo simu.
Flip.
Eh, wanakuanga na broker wao fulani huko alikuwa ananiambia.
Ndio flip ama ndio fold?
Flip flop hiyo.
Fold, I think so.
Eh, fold, hiyo wakati si ndio sasa ilikuwa imetokeanga, si ilikuwa na do. Sio akavurutanga maziwa refu saka tulia tulia. Sasa nikizaa hiyo mwezi tulikuwa naye kamaisha kamwezi ni katamu, alafu nyumba imejaa kila kitu. Sasa kumbuka niko 16, mi naonanga tu wenzangu wakitokanga shule, imagine.
Wewe ushtuki.
Ai, mimi niko na mimba, naona sawa ndio mafala. Hawa hawajui nini. Hawa wanajua maisha kweli? Hawa ni mang'ombe hawa. Mimi ndo najua maisha ni kusema.
Nazaa sio do wenye alibanga. Sasa tunaona tunatulia tunaikula mdogo mdogo mpaka nizae venye nimezaza venye nimefikisha wiki 2 juu pia ile kunitreat do Do imeisha.
Imeisha.
Anaenda tena anarudi rodi, kurudi rodi tena anashikwa.
Ah.
Mi sasa hata nikasema hapana, saka hii ndio wizi na hapana. Sasa kushikwa niko na mtoto sasa, tarudi kwa masista, wizi ulichoma. Sasa option ni kwa mkuru. Sasa akili inagonga tu kwa mama, nalia mama ni mama, atanisikia tu na atanielewa. Kwanza mtoto ni msichana, naenda kumwambia nimemuita ye, sasa ndio ground. Alafu si unaona bado nimewapea space na ule mbaba. Naweza mwendea nimuonyeshe ati nakuanga na nyumba, ni venye bado hujafanya nini, hujalipa kama kuna venye, unaona si lazima hata nikae na ule baba na yeye huko kwa hiyo nyumba ikuwe mambo na mtoto. Naenda kwa mama yangu. Hiyo siku najiplan, niko na wiki 2 ujue. Nabeba tu mtoto wangu nikiwa tu na hiyo wiki 2. Nakutana na watu, si ndio umezaa juzi? Ah, niko poa. Niko poa, si. Naenda kwa mkoro tu one by one. Naonanga venye wamama area yetu wanastuka kuniona na mtoto na venye sasa mimi ni mtoto mdogo. Baba mtoto nikaenda kwa mama, mamangu stuka. Huo mbaba hakuwa. Huo mbaba hata sikuwahi juanga anafanya kazi gani. Juu analala anaamka saa 7 mchana, usiku utakuja nini kutokea sasa ati kutokea kazi asubuhi ya saa 10 asubuhi. Ile ya asubuhi ile ya giza ya saa 10. Sasa tukatulia hapo na mkoro, nikamwelezea kila kitu, mkoro akajaa. Mkoro hata ni kama ana shughuli. Ananipigia tu ile makelele ile ya juu juu. Hey, umezaa uniletee nini nini. Mimi huku kwangu jo huwezi kaa. Mimi huku kwangu jo tu huwezi kaa. Mimi huku kwangu jo tu huwezi kaa. Namuonesha basi anipe tu chakula basi nirudi kwangu. Ai, mimi huku kwangu huwezi kaa. Nilikwambia wewe kwanza utanifukuzia mzee. Wewe kwanza wewe ni mama unakaa unataka tukae hapa ni kama tumeolewa na huyu mzee sisi wote wawili tushe tumebishana hapa. Kama manye ai naona ina hapana. Naacha. Narudi tu kwangu na manjaa zangu. Mamangu siku hata alininyimanga chakula juu pia ile kuniongelesha vibaya mimi hutoka hata sitakangi mambo mingi naenda. Nakumbukanga nilikuwa na 20 bob. Kuteremka hivi na hiyo njia ya kona, Huruma kona. Kuna mtu alikuwa anauzanga mandizi za vunjika, nikaenda hapo nikabuy. Sitaki kukumbuka hiyo story. Kakulanga mandizi za mbao na maji. Kaenda kwa nyumba. Sasa juu ya kuzoea bangi, pia taki ya bangi inanisumbua, inanisumbua, sina do, sijamanga. Nashindwa nitaanzia wapi. Hiyo taki sinasumbuanga mtu. Kuna venye tu unasikianga tu hivi.
Uvute.
Hiyo siku hapana. Pia mtoto ni kama alikuwa amependa. Nimetafuta, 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 nimetafuta. Hapo si ndio napatanga tunyongi, tunyongi. Nabidi tu nimevuta tunyongi. Tunyongi ni tule tudogo tumebakishwa kisha seti. Na tuseti seti ndo zinanitoa kiu. Mtoto wako hapo, mtoto ananililia, natamani tu hata heri angekufa.
Juu hauna food.
Sina food, sina nini. Ai, nakaa, naona si nilizaa. Niko na duka yangu ile yenye nilikuwa nimezoeanga kuikulia. Kenye ilikuwa inafanya nisumbukane ni mtoto. Kwa kuwa naekanga mtoto kwa nyumba kuu. Kapatanga mfala mmoja. Si tunaitanga Mungu leta. Hiyo siku amekuja. Nimekakaa siku 2 sasa after kwenda kwa mamangu kula ile mandizi. Sijamanga manga bado, unaona? Niko njaa. Kitu tu na survive nayo ni maji. Maji. Nakumbuka nilikuwa napenda kwenda kwa mama mwingine jirani. Ile kumpigisha story, hey, kachai naekewa hivyo, unaona? Napata siku imesonga na naenda kurudi kunyonyesha mtoto wangu. Za Pampers ndo zilikuwa balaa na mtoto ni newborn. Hiyo maisha hapana.
Unapata na fala.
Hiyo siku napata na fala, fala ananionyesha cheki. Dhao. Naona dhao, dhao si naona inaweza nibuy hata Pampers na venye mtoto wangu amehangaika na Pampers. Hapo hapo kwangu. Mtoto namrusha kwa kiti, mi na mtu wangu. Naonesha mtoto pia utajua nakutafutia. Babako ako ndani anakula mururu. Nafanya shughuli yangu. Sasa hiyo ndio ikakuwa raha, ikakuwa ngarada.
Unaona, alafu mimi mtu hadi akiniambia twende lodging, namuonesha lodging ya nini? Lodging unaenda kulipa 500, ongezea kwa ile dhao yangu, nipe hiyo 500, ama kilia shida fanya basi 300, unaona nimekatia 200 ya lodging, leta kwangu niko na lodging. So unaona hiyo ikakuwa ni kama hizo saa ndio vako zangu na pondo nakulia. Saa hivyo hivyo bado naendanga bado kwa na mtu wangu. Saa mtu wangu pia ajiulizi natoa wapi do, unaona naendanga kumpelekea. Lakini mtu wangu anakanga anakaa hiyo time anakaa. So unaona bado ile kesi ya kwanza bado ilikuanga. Juu ingine alikuwa na kesi yanga nje.
Yes.
Alikuwa amembanga kesi nje. Sasa naona ikakuwa ngori juu ya ngori. Sasa hizo ndo zikakuwa vako zangu, niko na lodging hapo na niko na duka, customer tu. Sasa hawa watu wa kuchinja mbuzi Kiamaiko ndo walikuwa makastoma wangu sana sana, wa kuamkanga mausiku. Alafu unajua sasa nilikuwa mtu maajaba. Alafu wao wanajua kutoa pesa si kama watu wengine. Hao watu wa mbuzi tunaitanga magafa. Hao ndo wanatoa do. Hao ndo sasa walikuwa makastoma wangu. Alafu walikuwa wanafurahia. Unajua pia wapendi kuonaona macho macho. Masaa tu yake kwangu ni kong kong kong. Shughuli inafanywa. Sasa hakuna mtu saa hata alijuanga maisha yangu. Mimi huishi na kula na vano na nakunywa. Mtu wangu, mtu starehe zangu bado siziachi, jaba yangu nakula, katoto kangu kanakuwa hadi nikapatananga na watu ambao mtoto mashallah, wakajua venye huku na kasonga kukasonga. Mtu wangu kaendaendanga hivyo. Mtoto wangu akiwa na miezi 6 ndio mtu wangu akatokanga ndani. Kakuja akapatanga kamaisha nikale naendelanga, lakini sidai kumuonyesha. Sasa nikashinda na venye huyu mtu wangu alikuwa mtu mambo, nikashindwa venye sasa tutakuwa tukiishingi na yeye, na kanyumba kangu ndo kalishakuwa marketplace and I'm the shop. Sasa tutafanyaje biz? Na mtu wangu ni mtu manguo. Alafu kuna makastoma pia nilikuwa nishaonesha nyumba yangu, unaona? Meeting place. Hiyo nayo ilikuwa ngumu. Kuna mwingine alikaa mingi alifanyanga nichape na kuambia nilichapango, nilitandikango, nilitandikwa, niliulizwa. Yani ninakaba wewe huku ni kugeiana kugeiana, na kuambia nilichukuliwa chukuliwa. Sitawahi sahau. Kaa kuna siku nikula videvu ni hiyo siku. Wacha kuja kugundua kazi gani ndo nilikuwa nafanyanga na mlishia nayo mtoto. We ikakuwa maneno. But unaona sasa ni mtu wangu, alafu ananipenda juu ya kumvumilia. Juu pia hukushikwa nani hata kana mtu kama yeye. Bidingi tu amekubali, pole baby. Tukapendana tukaendelea. Sasa nikaachanga hizo vako za upoko. Nikaingililia ingine nimeintroduciwa na kazini yangu. Kazini yangu by the way alikuwa mkubwa kuniliko. Alikuwa ameingia hii fix. Watu wanaitanga fix, but mimi ndaiweka na stealing in the name of the Lord. Hivyo ndo inakuanga wale manabii fake. Sawa, hiyo ndo nikaingililia. So unaona hiyo saa hii inaleta mambo. Mtu wangu anaibia kwa barabara huko, pia mimi nawadanganya huko na jina ya Mungu.
Aje sasa, ebu.
Si stealing in the name of the Lord.
How are you stealing in the name of the Lord?
Si unaenda kama hivi tao, unajua kuna venye nikikuangalia nani Titus, ndo na kuna venye unakaa fala na kuna venye nikikuangalia ndajua huyu ni wa kukaa, yani kuna venye tu kusoma mtu utajua huyu ni ngwea na huyu kuna venye anashikani. Sasa tunataka wale mangwea, alafu tunakuanga tushaongea hadi na mtu wa kazi, unaona, tunakuanga tushaongea huku nyuma, namfanyia hivi 3. Sasa ule mama nikiongea naye namuuliza uko na watoto wangapi? Watatu. Si unaona sasa huku nyuma naonyesha huyu mwingine ngapi? Watoto ni wangapi? Watatu. Sasa akikuja ule mwingine sasa ndio anajifanya pasta.
Ehe.
Anamwambia haya, na naona hadi uko na watoto watatu, kumbe nilifanyaje ule mtu wangu mtatu huku nyuma. Si mtu ana believe hadi mimi najifanya ni kama pia mimi ni huyo pasta mara kwanza ananitokeleza. Hadi mimi najifanya wewe nisaidie. Ni sivyo ndo tunaingiza fala box, unapata ligi pasta wangu mkoba, simu, pini ya M-Pesa, alafu anaambiwa tembea ukisema maombi ya baba yetu aliye juu mbinguni mara 7, ukihesabu hizo post za simu. Si fala anaenda akihesabu. Sisi shwi. Eri hata tupande nduthi ama tuingie matenye iko ready kuenda shwa. Sisi ndo zikakuwa vako zangu, lakini bado nilikuwa bado nikipata mtu bado naweza ingia naye, lakini chini ya maji. Juu mtu wangu we Washe.
Noma.
Na ndiye amekaba hiyo siku zote mwenye cha solo. Sasa kukaa kaa, nilikuwa nachanga mtoto wangu daycare by the way. Kukaa kaa kaa, mimba ingine chubui, mtoto wangu akiwa na miezi 8 hivi ndo nakuja kugundua kaa niko na mimba. Nashindwa tena hizi ni vako gani. Sinaambia mtu wangu niko na ball. Anafurahi. Anafurahi sana lia, mama amekaa. Budangu anakaa na huyo mama hata na baba nishaiwaona. Sijawahi. Ni jina tu naambiwanga ita fulani Wangari, huyo ni mamangu. Mjui jina. Saa nikapata mimba ikabidi nimeachisha huyu mtoto mwingine maziwa. Bado naendelea stealing kidogo nikiwa na ball. Hivyo hivyo pole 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 nikakuwa nafanya stealing, mtu wangu pia akiingia road. Stealing road.
Na hii time mnapiga hivi stealing in the name of Lord. Kuna siku ilishaidhoka? Kuna Eh?
Mara mingi. Kuna mwenye hadi alituwikia tushai, tunasemanga kalihuha. Yaani mwenye ulishai tapeli tena, ukasahau tena ukakuja ukamtape, analia wewe nakujua.
Yes.
Nduru, ilikuwa hapo isilisema kuchukuliwa chukuliwa mangumi mangumi. Hiyo siku nzuri mtu wangu alikuwa na do. Alafu pia maaskari tunajua tu ni wajanja huku Nairobi. Kitu kidogo ushatoka na kazi inaendelea. Hiyo stealing nimefanya hadi nimeenda Lang'ata by the way. Nimeenda Lang'ata nikiwa na mtoto wangu, nikaambia ngati mtu wangu niletee mtoto. Nikienda na mtoto watanihurumia na waone hii dumbo. Katumbo kulikuwa kumetoka. Wapi? Askari nani? Mimi hata nilikuwa najua tu vitu kama kumbe ukiwa na mtoto na hiyo mimba yako. Nilikanga rumande Lang'ata for 1 month.
He.
Nikatoka tena.
Umekuja umepata bole ya pili. Mtu wako mnakuja kuachanaje sasa ndio life yako ikuja kufika mahali umefika saa hizi?
Sasa ndo nilikuwa nataka kufikia hapo mahali sikuwa nataka iweze kufika, but itabidi nimesema juu nimefika. Mi mimba yangu venye ilifikishanga miezi 7, mi mtu wangu aliuliwangu, hata uliwangu mbali hapa Allsopps. Na kujiongwa na besti yake kama nani ameenda kasenki hapo naenda naona mtu wangu hapo.
Ilikuwaje?
Niko na mtoto, niko na mimba, namwangalia, nasikia ni kama ndampiga makofi hapo akiwa maiti, juu nikiimagine venye pia natamani tu pia amke basi anichukue tuende si wote, ananiacha alafu mbona ananiacha tena, ananiacha hii time yenye saa kutakuwa hadi kubateri saa venye nilikuwa na mmoja, niko na ball na mimba ni kubwa. Saa hiyo niko almost kuzaa, miezi 7 ni kubwa, na huyu mtoto mwingine ilikuwa so very sad.
Ngori ilikuwa nini? Walikuwa wamefanya nini ndio akaangushwa?
Snatching.
Ile ya highway robbery.
Yeye na yeye alikuwa anapenda sana sana highway. Jam kwanza ikishika. Sini hapo. Hawa watu wa kujifanya kuongea na simu. Chwa, chwa.
Alichomwa ama alifanywaje?
Mm-mm. Na risasi.
Mob.
Hiyo siku kuna kuanga ati kuna manjege around nao hawana rada. Lakini alikuwa ananiambianga walikuwa wanakulanga hadi na manjege wa huko. Sio siku sijui kuliendangaje. Ndio ananiambianga walikuwa wakiuza matenje. Pia askari pia wako na namba ya askari wanamtumia kitu kidogo. Hiyo siku sijui kunaendangaje. Ndio inakuwa baba Wangari anakufa.
Unaenda unapata maiti yake imeangushwa.
Ya kwanza inakuanga tu yeye peke yake. Mabeste zake wanatorokanga na ndu. Na ndio.
Unaanzia wapi life?
Sasa hapo maisha inanichanganya. Niende hiyo stealing in the name of the Lord na utoto toto twako tuwili. Sasa pia stealing in the name of the Lord nikaifanya, nikaifanya. Unajua hadi nilikuwa naendanga na huyu mtoto wangu akiwa na wiki 2. Usa mwenye sasa nimezaa huu wa pili. Niliona sitakaa kwa nyumba. Kabeba mtoto tukaenda stealing in the name of the Lord na mtoto huyu mwingine nikampeleka nini? Daycare. Mwingine nikambebea na hapa mbele. Kakilia tu nikanyonyoa tu, nilikuwa nimevanga kale kadera kawekwa hapa blada. Naweza kafanyia hivi matiti itoke.
Kakilia ni hapo tu kanyonyo. Alafu nimewekelea nini? Show, nimebeba ile design ya shuka hapa mbele ikafungiwa huko nyuma. Na show. Sasa kakilia ni nyonyo tunampatia. Tunafanya shughuli zetu, shagla yangu naifanya kama kawaida, but nashikwa na stress, sijajikubali, unaona? Alafu huyu msee nilimpenda. Alafu msee ndiye alikuja akafanya nikakuwa hivi venye niko. Yaani ule msee kumsahili kuja ikakuwa ngumu. Sasa pesa zangu za stealing in the name of the Lord nikifika ni chakula. Nilikuwa na chama ya 100 100, hapo ndo ilikuwa inanisaidianga kulipa rent. Hata hakuniachanga na vitu za maana. Juu kama ni TV yangu, ma asset na uzanga ile time nakaribia kuzaa na buy hata tu blanketi, tu pampers, nini nini. Sikubuy manguo mingi juu pia si unaona kale kengine ndio mtoto alikuwa anavaa nguo zake. But unapata hizi zikunisaidia juu pia njaa nauza. Hapo ndo nilikuja kuona maisha ya wizi ni tamu but
fupi
na ni very mbaya sana. Mimi sasa ni bibi ya marehemu. Inanibingi sana kukufisha hata mtu. Unaona? Sasa nikakuwa nikiendanga hiyo stealing na watoto wangu wote wawili. Stealing hiyo stealing in the name of the Lord. Nafanya, nafanya, nafanya. Nikashikangwa. Kukakuwa venye kukakua. Hiyo siku watoto wangu walikuwa wakubwa wakubwa kidogo. Ilikuwa around last year but one. Sitasahau. Around hapo February, January, yeah. Hapo ndo nilishikiwangwa. Hapo nilikuwa na miaka 19. Nikidhani, si ndio? Miaka Ni 20?
20. 20.
Nikashikangwa. Mama wa daycare, niletee watoto wangu stenje kusikia nimeshikwa, na akasikia hiyo nguri nimeshikwa nao ni nguri nona. Kalia, akalia, sina watoto wangu, sina mama pia mimi ndajeka nikaa sina mama. Si nikaleta watoto post. Mimi mjinga bado nadhani ati nikishikwa na tutoto, sasa juu niko na tutoto wawili, kifika huko mbele wakubwa wakubwa wata nihurumia wapi? Nilikuwa nimeibianga mbaya waria. Akalianga aende asonge asonge, nikidhani waria atanihurumia na watoto wanakuja dipo soi waria. Sina, hii ndio nafanyanga nilishe watoto, oi, waria hataki hizo. Waria analia. Naenda Lang'ata na watoto wangu wawili. Inakuwa ngumu. Inakuwa ngumu, inakuwa ngumu juu niko na tutoto. Watoto wanaangaliwangwa poa by the way huko. Wewe sasa ni wewe jisaidie. Saa mi nilikuwa na stress juu si unajua huko kuna hadi ile canteen. Mi sinanga hata watu wa kuja kunitembelea.
Sasa hiyo ulikuja ukafungwa miezi ngapi ama miaka ngapi?
Bado niko rumande, unajua nilikatanga.
Bado una kesi?
Eh, nilikatanga kesi. Sasa si unaona bado niko rumande, nikipelekangwa koti, nikirudi wapi? Rumande. Sikuwa na pesa ya cash bill, ningekuwa na pesa ya cash bill ningekesianga nje.
Yes.
Sasa unaona niko rumande na watoto wangu nateseka. Oi, Titus, hata sitaki kukumbuka guy.
It's okay. It's life.
Mateso, mateso. Lang'ata nako ni kwingine kwa wazimu, mabombo, maniga wako huko. Wale walikanga jela, wako nanga jela ni kama kwa huko huwezi leta nyef nyef. He, nilijua sijui, nakwambia nilitoshea, nilinyooka huko, niliteseka. Alafu hakuna mtu akuja kunitembelea. Ati hata ni buy mkate ile ya 50 bob huko. Juu mkate ilikuwa 50 bob. Huko kwa na tu unajua unaweza ishi poa, unaweza buy hizo chakula za canteen. Mimi ni hiyo mururu, ugali maragwe supu, ugali spinach. Unajua kwa unaponga kamboga kamoja hivi na hiyo supu hiyo mboga hivyo. Sinanga suruari. Hivyo venye niliishi. Unajua mimi wasichana tujazoea kuvaa suruari. Ndani ya hiyo kunguru yako hivyo. Ha, niliona yenye sijaiona.
Ukianza kunyesha.
Kwani kuna shida ama hiyo ni shida yao? Labda usaidie tu na hao watu around. Na siku tuliletewa suruari ni siku moja peke yake. Hiyo panti moja utavaa. Mimi hata juu nilikuwa nimezenga ukauchi na kanga hivyo hiyo moja hata si nini. Nilipigishanga bei nikaibadilisha nanga na avocado. Mgeni mwingine aliulizia suruari nikamwendea, unaweza taka suruari?
Basi na mimi uniitishie avocado, akaniitishianga ova, nikampea hiyo suruali.
Wewe ukaendedhe.
Ah, si mimi nishazoea, yangu imezoea kupumua. Yangu imezoea.
Msichana atatumaliza. It's sad. Wewe mwenyewe una narrate kama joke, but it's so sad.
Si joke, by the way utapata.
It's sad. Eh? It's sad, eh?
Nikikunywa kwanza pombe, nakaanga hivi nalia peke yangu.
So Lang'ata ndio imekuja ikakunyorosha, ndio ukareform, ukabadilisha life yako.
Wapi, una reform nini? Ni ukitoka Lang'ata sasa ndio wewe unaanza fresh, una nyumba, una nini, watoto. Mi hata nilikuwa nawaambia wasinitoe waniache Lang'ata. Juu hadi mtoto wangu mkubwa alikuwa ashaingianga shule huko. Huko hata nilistuka nasomeshanga hadi watoto na hadi wanawapea homework nini. Na watoto wanakula, naona hata heri nikae Lang'ata. Nilifanyiwa ngoi probation, wakaenda wakachunguza kwetu, maswali nikahojiwa, nikaachiliwa ngona free bond. Kufuatilia ile mashida. Pia walikaa wakaona sifai. Sympathy tu tuseme ama Mungu. Sasa kutoka Lang'ata, sasa hapo sasa ndo nakwambia nilikuwa nauliza ndashikwa aje nirudi Lang'o. Juu maisha huku nje, hey, uko na nyumba? Uko na nini? Dore, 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 dore. Naenda kwa masista, masista inaniambia kwenda huko mkoro, umeenda umeongezea mtoto wa pili unakuja hapa. Wewe nawalilia masista, aki mtu kosea nisameheni nisaidie. Masista nataka kusikia masista. Naanzanga sasa kulala nje. Naanza kulala nje, naanza kulala nje. Bado na dinyo ujue. Yaani
Umeingia street sasa unajiuza ile proper.
si kuna lodging za mia mia, nikidinywa mia mbio prr, kulipa watoto walalange kwanza. Kama si lodging, si kuna utu tu lodging twa mia mia.
Wanalala wapi? Umewaacha huko. Damn.
Naongea na huyo msee. Alafu mi natombewa hapo kando pia mimi hapo. Sasa nikishamaliziwa naenda naingia kwa room ya watoto wangu. Sasa naona sasa hapo maisha inasonga pole pole. Nikaishi hivyo kwa tu lodging, tu lodging. Pia kudinywa ina bosa ingine. Kuongea ongea na wamama, pia kuongea na wamadhe ni poa, wanakuoneshanga pia kuva kwa kudinywa. Unajua kuna mama hatambui kudinywa. Kuonesha twende Eastleigh ufue. He, sina kwambianga nilienda Eastleigh. Ewe wewe wewe. Niliona ili kudinywa. Nifanyie mtu 5,000 kwa mwezi, kufua, kuosha vyombo, nyumba, nini, nini. One month ni shilingi nikifanyanga hivyo na kudinywa ni kitu ya madakika ta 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 dhawa mami. Nililianga pana siendi Eastleigh. Juu Eastleigh ilinishinda yenyewe kusema kweli Titus. Hizo nguo za waria hapana. Na waria shinde shinde amekuwa nini. Nilifanya fanya kidogo tena nikakaa chini nikajiona a. Acha nikuwe tu poko manja ama ule mwenye nilikuwa nimezoea. Sa ikakuwa tu ni hivyo, mi ni msichana majaba manini manini. But kwa nakaanga hivi, nakaa hivi najiuliza ama nilirogwa. Juu unaweza kaa hivi ujiulize ulirogwa. Juu ukiangalia shule ulikuwa mchupi. But kuna kenye tu ina fight tu na wewe.
Currently, which kind of life ambayo unaishi saizi?
Maisha haijaibadilika hata tunaulizanga. Ni Zayuni ndio tutakuona kuzuri ama juu unajaribingi kila type. Hadi unaamua basi wacha niokoke. Juu sijai ukweli na sijai jaribu kuokoka, acha niokoke labda Mungu we. Shida zinaweza kufanya hadi uokoke upende usipende. Pia huko kwa kuokoka wanakuambia hakuna umalaya. Sijui hakuna uongo, utakulia wapi? Inabidi tu umekaa, mi maisha yangu haijaibadilika. Naishingi kwa tu lodging twingine tuko na hapa Casanova. Nalipanga 200 daily.
Mpaka saa hizi?
Ziko tu hapo hata ukitaka naweza ona ziko na hapo. Tunalipanga 200. Sasa huko ni kama kwangu sahii, yani venye nimezoeanga kuishi hiyo vaku, niko na tunguo twangu hapo kando.
So hapa ndio maisha iko.
Lakini na watoto wako tu.
Watoto wanaenda shule?
Ule mbaba alikuwa ananisomeshanga, nilimtafutanga. Pia.
Pia tutasema ni kama Mungu kwa amemtuma, nikamwelezeanga everything, si alinifanyanga akanishikanishanga nao watu wanakuanga na misaada za ghetto. Si unajua huku ghetto pia watu kulia miradi, watu wanaishingi kwa neema ya Mungu huku. Watoto wangu wakapelekangwa Huruma Primary School. Huyu msichana wangu mkubwa, huyu mdogo bado hakuwa ameingia, yeye ndiye tu alimuingizanga. Anasomanga school fees inakuanga 1500 per term. Unapata hata hiyo 15 na ni per term inakulemea.
Noma.
Unasikia mwingine alipanga sijui per term 15, 20, 10, nasema hapana. Alafu unaona uzuri Sakaja pia alitusaidia chakula ni koboli. Sasa unaona hata naonanga ni poa kae tu shule.
So hapa Lojo ndio bado still unaleta makastoma wako as we speak?
Kwangu siwezi, kwangu wanalala. Loji nimesahii wamenizoea hadi naweza onesha acha leo nilale hata bure. Kaa sina do najibonga. Hata huo watchman sina mgei tu ananiacha nalala bure. Kuna saa pia yeye anakuja na kwa watu wangu bado tunakulana.
Huyo soja unamgei?
Na huyo wako receptionist eh.
Huyo receptionist unampe?
Si lazima singine nilipe.
Uh-uh.
Huko ndasema in short ni kama niko home somehow.
What are you thinking of your life?
Oi. Mimi nataka tu kukaa maisha ya adabu. Naonanga venye mama, mi napenda watoto wangu ni venye sikupewa hiyo maisha poa. Venye mama hukuwa na mama na watoto wake kwa nyumba. Alafu watu wanakuheshimu kule ni kwa nani? Mama ule, natamani hivyo sana. Wasichana wananidharau hadi juu ya kukosa mahali ya kulala. Hata mimi mwenyewe najidharau hiyo kujitombesha tombesha pia mimi ni bambangi. Nikapata kazi, wacha hata kazi, hata kusoma naweza soma, mtu akataka kunirudisha juu ya akili yangu si danda. Naweza soma, ili nisome.
You still young, you still young.
Naweza bado soma.
Unaweza ushaifikiria kufanya courses hizi za kawaida skills, ushaifikiria? Unatamaningi kufanya course gani wewe mwenyewe? Unafikiria kufanya nini?
Mimi naweza taka kujua kushuka. Nataka ile kosa yenye ndakuwa nikikulia.
Yeah, ndio nasema skills za mkono.
Sitaki nini. Mi naweza taka
Sahii tukapata mtu akupeleke shule ya wasichana kushuka, utaenda?
course. Fine. Mbona nisiende Titus? Bora, unajua shida ukuwa. Saa ingine tu unapatanga hizi miradi ni bure. Kama kuna ingine nilikuwa nimeambiliwanga Dreams. So unapata kwa mtu kama mimi inakuwa ngumu kwa ndio mradi. Yes, ndasomeshwa bure. Kuna ile lodging na kuna wale watoto wangu. Mi ndio mama, mi ndio baba. Masaa gani ndasoma na masaa gani ndatafuta? Unaona sasa inakuwa ngumu.
So in short, upate makao na upate unaweza enda shule.
Na watoto tu naona tu wako poa. Hiyo tu.
Unataka urudi shule, upate makao na watoto wako wakae sawa.
Wakae tu poa. Hiyo tu.
Uko sure utaacha hizi vitu zingine because you are not fit for this. Do you know you are very sharp? You are not you, life yako haifit hapa mama, right? Bado unapenda Mungu?
Yeah, by the way mi huenda church hata kama mi hukula jaba nini. Sasa unapata ile kuka ile wokovu ya ukamilifu ndio inakuwa ngumu. Unasikia Biblia inasema do not commit adultery, na hiyo adultery ndio unakulia. But mi naamini kuna God. Naaminingi. Huyo hata huyo wa Sara mwenye alimkujia akiwa mzee. Mi naaminingi kuna mi huenda church by the way.
Okay, watu wangu wameweza kusikia kwenye life ambayo umepitia ndani, msichana mdogo ako pale nje anakuwatch, nini ambayo umeweza kujifunza kwa maisha yako ambayo umeweza kupitia ndani mpaka mahali ambapo umefika, ambapo maybe msichana mdogo mwenye ako pale nje anataka kujiingiza kwa vitu kama hivi, unaweza muona na kumsaidia na mawaidha, unaweza mwambia nini?
Ndamwambia wenye hiyo msemo ya Kiswahili inasemanga chovya asali achovi mara moja, anachovya chovya. So usijifundishe katabia ukidhani utatia jaacha. Mi mpaka saa hiyo jaba na kila kitu imenilemea. So keep away. Kama anaweza taka maisha yake hapo mbele asikuwe akitumia drugs, ni hata saa hii aache na asitumie. Alafu kitu ya pili, lust. Inaitangwa lust. Hii kitu inaitwa tamaa.
Kiu, eh.
Na kutaka kuishi kama wengine. Hiyo pia ndio ilifanya pia mimi nikaingia kwa maisha ingine. Unaona ningetoshekea tu pale kwetu sina na sina na ninyenyekee, pengine singekuwa hapa ama ukweli tuache tamaa.
Yeah.
Na mtu aishi maisha yake.
Wow, what a good message as we're finishing these guys. Wow. Aki, life yako haifit pale. Au fit hata kutumia madawa. Hufit all of this. Life yako naona ukiwa pale, so una feeling sometimes ukipata chance unaweza safiri uende majuu utafutie watoto wako.
Kuna kwanza nikiwa Kajaba naongea peke yangu, nikijijibu, naongea peke yangu, najiuliza, hey, sengine nalia hapana, mimi si maisha.
Yes. Think of that.
Kanisa lakini nitasema kidogo inanisaidia, na niambianga imani, live by faith. Live by faith. Naishi na hiyo faith.
God is good. Mungu ni mwema. Okay? Trust in God. And kila kitu ambacho utakuwa ukiuliza God, God atakuwa anakutendea. Sawa sawa. Mwaminie. Don't give up. Be strong. Utatoka siku moja hapo lodging kwenye unalala, utakuwa na kwako, na ukiwa na kwako, weka watoto wako pamoja, mcelebrate na ujikaze.
Amen.
Kukiwa na kakazi ama ukienda shule na upate kazi, jitume. Sawa sawa. Watu wangu wameweza kusikia na asanti sana kwa kuweza kufungua moyo wako na kuweza kutupea hadithi na safari ya maisha yako. Sawa sawa. We listen, we hear, but we don't judge. Nataka kwa mtu ambaye anakutazama kwa sasa, utupee nambari yako ya simu na majina kamili ambayo tutapata kwa ile nambari ya simu.
Okay, kwa majina kamili Modhoga Shaniz Wambui. Modhoga Shaniz Wambui. Namba ya simu 0729 27 96 10. 0729 27 96 10.
Hii ndio majina tunapata kwa hii namba ya simu. Alright. Asante sana Shaniz. And shikilia imani na mpende Mungu. Sawa sawa. Usiwahi give up kwa watoto wako na usiwahi give up kwa life yako. Ungali mchanga at 22 now. Ungali mchanga. You can still go to the school na you make it. Alright? So no giving up, right? Watu wangu, imekuwa so amazing kuweza kumsikiza Shaniz. As usual we say we listen, we hear, but we don't judge. Usimhukumu kwa lolote lile ambalo ameweza kusema. Ni live, umeweza kusikia step by step vitu ambavyo amepitia ndani. So ukikuja pale kwa comment section na useme kitu kingine kibaya chochote, jamani, tutaondoa comment yako na haitakuwa nzuri. So ukikuja pale mtie moyo na kumpea tumaini la maisha. Hawa ni wanadamu kama sisi jamani, inakuwa vizuri pia tukiweza kuwasikia na tuweze kuwasaidia, itakuwa nzuri tena sana. Mam, sisi tutakufunza jinsi ya kuvua samaki. Sisi hatutakupea samaki ambaye ashavuliwa. Sawa sawa. So saizi ukipata mtu akupeleke shule, well and good, hiyo ni skill, enda uishike, anza kuitumia kusaidia watoto wako na ujisaidie wewe mwenyewe, si ndio?
Hiyo ndio dream yangu pia mimi.
Una dream kutoka block na maisha yako unaweka kwa mikono ya God.
Eh, eh.
Amazing. Watu wangu, imekuwa so amazing kuweza kumsikiza Shanice kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Nambari yake ya simu imeweza kuiweka pale. Bila shaka ukitaka kumfikia, kama kuna kitu chochote kile, ama una feel kwamba Titus nataka kupeleka Shanice shule na unataka kuweza kuni reach out, nambari yangu ya simu ni 0748 12 45 97, majina kamili ikiwa ni Titus Lusega. Unaweza reach out tupeleke Shanice shule aweze kupata makao na pia watoto wake waweze, umesikia wanalipa pesa kidogo sana pale shule, lakini inakuwa ngumu sometimes kwa Shanice kupata ile pesa ndio watoto wake waweze kuendelea na masomo. So kama umeweza kusikia story yake na imeweza kutouch, this is the correct time. Let's help her, let's stand with her. Itakuwa amazing. Watu wangu, tukimaliza niko na event pale Samburu na kuhitaji tuweze kupartner, unisaidie tuende kufanya ile charity event. Kama unapenda stori zangu na unajua kabisa unapenda stori zangu, this is another time tuweze kushow love to another community. Imekuwa so amazing watu wangu. God our bless na wazidishie. Tukutane kwenye next episode. Kwa heri.